Will no longer need to pay for toilet and urinal services. Nairobi Governor Mike Sonko says the monetization of toilet services has brought about too much corruption at City Hall. But that move has been criticized by Nairobi County toilet operators who insist the move is ill-advised, for it will destroy their investment.
Although toilet services are popular and on high demand among Nairobi residents and visitors, the cost of the service has not spared even the poorest. Anyone within Nairobi Central Business District and the surroundings must part with at least 10 shillings anytime they visit a public toilet installation.
Unaweza toka kwa nyumba ukuje, yani unaenda kazi hapa, unakuja kazi hapa town. Yani kuna shida mingi kuhusiana na choo. Mimi mwenyewe naweza tumia hata zaidi, pengine saa zingine naweza tumia shilingi 100. Yani nimekunywa chai yangu mzuri kwa nyumba, nakuja yote inabidi naenda choo.
But that cry of too much expenditure on toileting within Nairobi City could be a thing of the past. Nairobi Governor Mike Sonko says time to offer free toilet services to Nairobi residents is now.
Wananchi waende choo bure bila kulipishwa, kwa sababu hiyo biashara ya upuzi ya kulipisha mpiga kura pesa kwa choo ndio inafanya inaleta corruption mpaka watu wanapigana ndani ya choo.
But as some Nairobi residents appreciated the governor's gesture, stakeholders in the toilet business are warning of repercussions.
Choo zote utaziregesha kwa kaunti, kaunti itafute kampuni, wananchi wasilipishwe kukojoa, wakojoe bure.
The members of public need to understand that even if it is made free, what is going to happen is that they are not guaranteed that there will be good services for keeping the toilet clean.
Nairobi toilet operators are worried that an investment they used millions of shillings to put up could sink just like that.
The money we have invested a lot of money. Some of us, we have injected as much as 10 million, 5 million, depending on the kind of investment and the kind of toilet you have done. And we have not recovered. We even have loans with the banks. We have not repaid the money. We have not fully repaid the money we used to put up the toilets. So if we decide to do so, what is going to happen is that we are going to have the problem with the banks.
Biashara za watu ziwache kunyakuliwa, tuweze kuishi kwa usalama na kila mmoja afate shughuli yake ya kufanya kazi ili kutafuta riziki kwa ajili ya mwananchi wa Kenya.
Choo nasikia watu mpaka ndani ya serikali yangu wanapigania choo. Nimeongea na rais, kama hamutaweka order kwa hizo choo, tutachukua one reputable firm ile inafanya usafi kwa choo za airport, tuwapatie kazi ya kusafisha choo za Nairobi City County, wananchi waende choo bure bila kulipishwa.
It could be a sigh of relief to many, but it could signal the return of bad toilets in the city. Shadrack Miti, KTN News.
Let's go across our borders.